Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba ni wajibu wa Israeli pamoja na kundi la Kipalestina la Hamasi kukabiliana na masharti ambayo yamebakia ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano pale Gaza. Blinken amesema kile ambacho anakiona ni kwamba asilimia 90 ya masharti yamekubalika, lakini kuna masuala madogo muhimu ambayo yanapaswa kushughulikiwa kama uwepo wa wanajeshi wa Israeli katika eneo la kimkakati la Philadelphia lililopo kusini katika ukanda wa Gaza na linalopakana na Misri. Blinken amesema pia kwamba kuna mianya ambayo imeachwa wazi katika mpango huo wa amani juu ya kubadilishana wafungwa wa Kipalestina pamoja na mateka ambao wanashikiliwa na Hamasi. Natumaini katika siku kadhaa zijazo tutatoa fikra zetu kwa Israeli pamoja na Qatar pamoja na Misri, nao wataweza kupeleka ujumbe wao kwa Hamas juu ya namna ambayo masuala tata ambayo yanaweza kujibiwa, na kisha kutakuwa na wakati wa pande zote mbili kusema ndio au hapana, na tutaona itakavyokuwa, alisema Bwana Blinken. Mwezi Mei mwaka huu, Rais Joe Biden wa Marekani alitangaza mpango wa hatua tatu za kusitisha mapigano, lakini tangu wakati huo kumekuwa na mianya ya kuziba ili kufikia makubaliano kamili pamoja na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli. Kundi la Hamas linapinga uwepo wa vikosi vya Israeli katika eneo la Philadelphia, huku Israeli ikipitia waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu ikikataa kuliachia eneo hilo. Wanasema kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anel yuko nchini Israeli leo hii baada ya kutokea Saudi Arabia pamoja na Jordan katika juhudi za kushindikiza kufikiwa makubaliano au kuongeza usaidizi wa kibinadamu katika eneo hilo ambalo linakumbwa na vita. Kiongozi huyo amekutana na mwenzake wa Israeli Katz mjini Tel Aviv na baadaye wamepangiwa kuzungumza na waziri wa ulinzi Gallant, lakini hakupanga kukutana na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Mwanadiplomasia huyo wa Ujerumani pia ataelekea katika eneo ambalo linakaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi watakapokutana na waziri mkuu katika mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa katika mji wa Ramallah. Amesema anaamini mamlaka hiyo inaweza kuwa na jukumu kubwa katika utawala wake baada ya vita vya Gaza. Huku hayo yakiarifiwa, msemaji katika Umoja wa Mataifa Stephanie amesema hali ya kibinadamu imezidi kuwa mbaya, ambapo zaidi ya watu milioni 1 hawakupata chakula mwezi Agosti katika eneo kati la kusini mwa Gaza. Amesema licha ya changamoto ambazo wanakumbana nazo, bado shirika hilo pamoja na mashirika mengine ya misaada yanafanya kila yawezalo kutoa msaada wa dharura kwa Wapalestina. Tangu uvamizi wa wanamgambo wa Kipalestina kusini mwa Israeli kusababisha vifo vya takribani watu 1200 tangu uvamizi wa wanamgambo wa Kipalestina kusini mwa Israeli kusababisha vifo vya watu 1200 mnamo Oktoba 7, mashambulizi yanaendelea kufanywa na Israeli dhidi ya Gaza na yamesababisha mauaji ya zaidi ya watu 40,000. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa vikosi vya Israeli vimeondoka Jenini baada ya operesheni kubwa. Wanajeshi wa Israeli wameondoka katika mji wa Jenini na kambi yake ya wakimbizi katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu baada ya operesheni kubwa ya siku 9. Eneo hilo, ngome ya wanamgambo na lenye makazi ya watu wapatao 60,000, lililengwa katika mojawapo ya hatua kubwa za jeshi la ulinzi wa Israeli IDF katika Ukingo wa Magharibi. IDF imesema kwamba ilikuwa ikikabiliana na ugaidi. Takriban wa Palestina 36 waliuawa, 21 kutoka katika mkoa wa Jenini, Wizara ya Afya ya Palestina imesema. Makundi yenye silaha yamedai idadi kubwa ya wafariki ni wanachama wake, lakini wizara inasema kwamba watoto pia ni miongoni mwa watu waliouawa. Mwanajeshi wa Israeli pia aliuawa wakati wa mapigano huko Jenini. Mji wa Tubas pamoja na kambi ya wakimbizi Al-Farah pia ilivamiwa wakati wa operesheni hiyo katika Ukingo Magharibi wa Kaskazini. Shambulizi baya zaidi tangu kuanza kwa vita vya huko Gaza vya Oktoba iliyopita kulikosababisha mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli. Wakazi wa kambi ya Jenini magharibi mwa mji wanajitokeza katika mitaa kwa mara ya kwanza tangu IDF ilipoanza mashambulizi yake tarehe 27 Agosti mwaka huu. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mtu aliyechoma moto hoteli ambao watafuta hifadhi amehukumiwa kifungo kirefu zaidi nchini Uingereza.
Thomas Bires mwenye umri wa miaka 27 ambaye anatuhumiwa kushiriki katika ghasia nje ya hoteli iliyotumiwa kuhifadhi wanaotafuta hifadhi huko nchini Uingereza amehukumiwa kifungo kirefu zaidi kulinganishwa na wengine katika kuhusishwa na ghasia hizo. Kwa kifupi tu yale ambayo yametokea mahakamani leo hii, tunaambiwa jamaa huyo alihusika katika ghasia nje ya Holiday Inn Express huko Nablus mnamo tarehe 4 Agosti, ambapo waomba hifadhi walikuwa wakihifadhiwa wakati huo. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 27 alikuwa na sehemu ya kundi lililovunja madirisha ya hoteli hiyo na kuongeza moto dhidi ya majengo hayo. Hapo awali alikiri shitaka la uchomaji moto na nia ya kuhatarisha maisha, kuzua ghasia na kuwa na silaha na kushambulia. Alihukumiwa katika mahakama Crown kifungo cha miaka 9 jela na kuongezewa miaka 5 kwa leseni. Mwandishi wa rekodi ya Sef Judge Stephen alisema maisha ya takribani watu 50 yalikuwa hatarini na wale ambao walikuwa ndani walidhani kwamba wangeuawa. Jamaa huyo na watu kama yeye walikuwa na nia ya kueneza ujumbe wa chuki kwa ghasia za ubaguzi wa rangi. Ilikuwa ni moja ya kesi mbaya zaidi ambayo mahakama imesikiliza kuhusiana na tukio hilo, jaji huyo aliongeza. Na taarifa za hivi punde tunaambiwa kwamba mwanaharakati wa Marekani ameuawa kwa kupigwa risasi katika Ukingo Magharibi. Mwanamke wa Marekani mwenye umri wa miaka 26 ameuawa kwa kupigwa risasi katika Ukingo Magharibi unaokaliwa wakati wa maandamano. Anyers Egli ambaye ana asili ya Uturuki anaripotiwa kushiriki katika maandamano ya kupinga upanuzi wa makazi wa Yahudi katika mji wa Betres karibu na Nablus. Mwanadada huyo alidai kupigwa risasi na wanajeshi wa Israeli kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya ndani. Jeshi la Israeli linasema kwamba wanafahamu tukio hilo na wanalichunguza. Mwanaharakati huyo wa Marekani alikimbizwa katika hospitali ya Nablus akiwa na risasi kichwani na baadaye akatangazwa kuwa amefariki. Shirika la habari la AFP limeripoti habari hiyo. Taarifa za hivi punde tunaambiwa kwamba mwanaharakati wa Marekani ameuawa kwa kupigwa risasi katika Ukingo Magharibi. Mwanamke wa Marekani mwenye umri wa miaka 26 ameuawa kwa kupigwa risasi katika Ukingo Magharibi unaokaliwa wakati wa maandamano. Anyers Egli ambaye ana asili ya Uturuki anaripotiwa kushiriki katika maandamano ya kupinga upanuzi wa makazi wa Yahudi katika mji wa Betres karibu na Nablus. Mwanadada huyo alidai kupigwa risasi na wanajeshi wa Israeli kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya ndani. Jeshi la Israeli linasema kwamba wanafahamu tukio hilo na wanalichunguza. Mwanaharakati huyo wa Marekani alikimbizwa katika hospitali ya Nablus akiwa na risasi kichwani na baadaye akatangazwa kuwa amefariki. Shirika la habari la AFP limeripoti habari hiyo.